بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea darsa yetu ya kitabu Sharh Usuli Thalatha, na leo tunaliingia swala la nne kama alivyosema Sheikh Muhammad bin Wahhab kule mwanzo, yajibu alaina nataallama arbaa masail, masala manne, na leo tunalisoma la nne. Tumeyasoma matatu yaliyopita, nayo ni ilmu, halafu walamalu bihi, kuyafanyia kazi kile ulichojifunza, halafu wa da'watu ilaihi, na kuwalingania watu kwenda katika hilo, la tatu hilo. La nne hii rabia, sabru ala aladha fihi, kusubiri juu ya maudhi ambayo utayapata katika kazi yako utayafanya, ima kutafuta ilmu, ima kuyafanyia kazi aliyojua, ima kuwalingania watu, wote utapata maudhi. Kauluhu, kauli yake aliposema sabru ala aladha fihi, kusubiri juu ya maudhi ambayo utayapata katika kazi hii unayofanya hii. Hai sabru habsu nafsi ani taati llah, kuzuia nafsi katika taa ya Allah. Wa habsuha, na kuizuia vile vile an maasiyati llahi, kutokana na kumwasi Allah ukikataza. Wa hasbuha wa habasuha ani tasakhuti wa aqdari llahi, na kuizuia nafsi kutokana na kughadhibika kutokana na kadari za Allah, kakukadiria jambo kupata wewe likakuudhi jambo lile. Fayahbisa nafsa ani tasakhuti, basi anazuia nafsi yake kutokana na kughadhibika. Watadhajjur, na vile vile dhajru, kuwafanya kuwakemea, yani kutokana na nafsi yako kuwakemea, wal malal, na kumili, yani kwa kuzembea, kufanya uzembe. Wa yakunu daiman, na awe siku zote nashitan, awe mtu mwenye uchangamfu, fi da'wati ila dinillahi, katika kuwalingania watu katika dini ya Allah. Wa in udhiya lianna al-adhiya ad-da'in ila al-khair, kwani anasema hata kama ataudhiwa, kwani maudhi kwa yule ambaye mwenye kudai kule kuwalingania watu katika khairi, min tabi'atul bashar, ni katika tabia ya binadamu hii, illa man hada Allah, isipokuwa kwa wale ambao Allah ameongoa. Qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla nabii, kwa mtume wake, siku zote anatakiwa katika nashitan fi da'wati ila dinillahi, awe mchangamfu katika kulingania watu katika dini ya Allah. Wa in udhiya, hata kama ataudhiwa, li anna al-adhiya da'ina ila alkhair, kwani kuudhiwa kwa wale ambao wanaolingania watu katika khair, min tabi'ati albashar, ni katika tabia ya binadamu. Illa man hada Allah, isipokuwa wale ambao Allah aliwaongoa. Qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala linabiyihi, kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walaqad kudhibat rusulu min qablik, haika imekadhibishwa mitume kabla yako wewe, fasabaru, wakasubiri, ala ma kudhibu, kujuu yale ambao waliokadhibishwa walisubiri. Waudhu hatta atahum nasruna, na walifanywa maudhi mpaka ikawajia wao nusra yetu. Sura Al-An'am ya 34. Wa kullama quwiyat al-adhiya qaruba an-nasr, anasema na kila pale inapokuwa na nguvu yale maudhi, basi nusra inakuwa ipo karibu zaidi. Walaysa an-nasru mukhtassan bi an yansura al-insanu fi hayatihi wa yara atharu da'watihi, na haikuwa nusra kwamba ni specially kwamba mtu anusuriwe katika uhai wake, wayara atharu da'watihi, na ione athari ya ulingano wake. Kad tahaqqaqa, imehakikika kabisa, yani imekuwa dawa yake. Bali nasru yakunu, isipokuwa nusra inakuwa walau baada mautihi, hata baada ya kufa kwake, ile nusra inakuja kupatikana tu baadaye. Bi an yaj'ala Allahu, kwa kujalia Allah, fi qulubi alkhalqi, katika nyoyo za viumbe, qubulan lima daa ilaihi, kwenye kuyakubali yale ambayo aliyalingania yule mlinganiaji, wa akhadhan bihi, na wakayachukua, watamassukan bihi, na wakashikamana nayo.
Fa inna hadha yu'tabaru nasran, kwani haya yote yanalinganiwa yanazingatiwa kuwa ni nusra tu. Lihadha da'iya, kwa huyu mlinganiaji kwamba kapata nusra hapa. Wa in kana mayitan, hata kama atakuwa ameshakufa, lakini madamu yale aliyolingania watu wameyakubali na wakaendelea kuyafuata baada ya kufa kwake, basi bado analinganiwa, anahesabiwa kwamba yeye amepata nusra hapa katika hili. Faala dai, basi juu ya mlinganiaji, an yakuna sabiran ala da'watihi, awe mwenye kusubiri juu ya ulingano wake anaofanya, mustamirran fiha, mwenye kuendelea katika huko kulingania, tena sabiran ala ma yad'u ilayhi min dunillahi, sabiran, awe mwenye kusubiri, ala ma yad'u ilaihi min dinillahi, katika yale ambayo alikuwa anawalingania watu katika mambo hayo katika dini ya Allah azza wa jalla. Sabiran ala ma ya'taradhu da'watuhu, awe mwenye kusubiri juu yale ambayo yanaitokezea ulingano wake, maudhi yanatokezea na mambo mbalimbali yanatokezea kutaka kumkwamisha katika kulingana kwake, basi awe na subira, anatakiwa humo. Sabiran ala ma ya'taridhu wa huwa al-adha, awe mwenye kusubiri juu yale ambayo yanamtokezea yeye mwenyewe, nao ni maudhi, awe mwenye kusubiri. Wama hum wahahum ar-rusul salawatullahi wasalamu alayhim, na hawa hawa hapa mitume sala za Allah na salawatullahi wasalamu alayhim, sala za Allah na salama ziwe juu yao. Udhu bilqawli wa bilfi'li, wameudhiwa kwa maneno kwa vitendo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala katika Qur'ani, amesema kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasuli, kama hivyo hawakuwajia wale ambao walikuwa kabla yao hawa watu wako wa Muhammad min rasuli, mtume yoyote, illa qalu sahirun au majnun, isipokuwa walisema huyu ni mchawi au ni mwendawazimu anayotambia si maneno haya, au ni maudhi alikuwa anapewa, lakini walisubiri. Surat al-Insan aya 23 ya 24. Hapana, Surat Dhariyat aya 52. Waqala azza wa jalla, na amesema Allah azza wa jalla vile vile, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin, na kama hivyo ja'alna, tumejaalia sisi, likulli nabiyyin, kwa kila mtume, aduwan, kwa na adui, minal mujrimina, katika watu wenye kufanya madhambi, wenye makosa, wanakuwa ni maadui wa mitume hao. Kwa hiyo na dai yeyote atakuwa na maadui zake tu. Surat Al-Furqan aya 31. Walakin ala da'iya an yuqabila dhalika bisabr, lakini inatakiwa juu ya yule mwenye kulingania watu awe mwenye kuyapokea hayo kwa subira. Wandhuru ila qawlihi azza qawli Llahi azza wa jalla, anaangalia maneno yake Allah azza wa jalla li rasulihi, kumwambia mtume wake pale alipomwambia inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila, inna hakika yetu sisi, nahnu sisi, inna hakika yetu, nahnu sisi, nazzalna alayka alqur'ana tanzila, tumeiteremsha kwako wewe Muhammad Qur'an uteremsho wa uhakika. Sura al-Insan ya 23. Kana mina muntadhar an yuqal fashukru ni'mati rabbika walakinahu azza wa jalla qala fasbir lihukmi rabbik. Hapa anasema kana min almuntadhir, kilikuwa kile kinachongojewa, an yuqal, pasemo hivi, fashkur ni'mata rabbika, basi shukuru neema za Mola wako kwa sababu kuteremshia Qur'ani. Walakinahu, lakini Allah azza wa jalla qala, amesema fasbir lihukmi rabbika, basi subiri hukumu ya Mola wako juu ya mauzi yao hayo. Suratul Insani aya 24. Wa fi hadha isharatun ila anna kullu man qama bihadha alqur'ani, ni ishara kila yule ambaye atakayesimamia hii Qur'ani, fala budda an yanalahu ma yanalahu, basi hapana budi yampate yale ambayo atakayompata, mimma yahtaju ila sabri, katika mambo ambayo yanahitajia subra. Wandhuru ila hali nabii sallallahu alaihi wasallam, na angalia hali ya mtume sallallahu alaihi wasallam, hina dharabahu qaumahu faadmauhu, zama walipompiga watu wake wakamtoa damu, wa huwa yamsahu dam, na yeye anafuta damu, an wajhihi, usoni kwake, wa yaqul, na anasema Allahumma ighfir, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun, anasema ewe Mola wangu wasamehe watu wangu, kwani hawa hawajui kitu.
La ya'lamuna, hawajui. Fa'ala da'iya an yakuna sabiran muhtasiban, basi juu ya mwenye kulingania anatakiwa awe mwenye kusubiri na mwenye kutaka malipo kwa Allah azza wa jalla. Bado naendelea hii kuangalia katika sabr ala al-adhi ala al-mau ala al-adha, lakini darasa yetu insha Allah itaishia hapa leo, alafu tutakuja kuangalia kuanzia sabri zina kasamu tatu insha Allah taala. Tutakuja kuangalia dalili zake biidhnillah tabaraka taala katika darasa ijayo. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.